Huko ataolewa na Mnyiramba. Mnyiramba hana asili ya kuketaji, hawakeketi, si ndio? Lakini bado unamfanyia mtoto wako ukatili, na akienda kule anafanyiwa, atadharaulika, si ndio? Twendeni na wakati, swala la kukeketwa liachwe kabisa, kataeni kabisa. Lakini hapa nimeona Wakristo wengi, Wakristo hawana imani hiyo ya kukeketa, lakini sisi bado hiyo ipo. Hebu wanatumia nini? Lakini baadaye nikasikia wanatumia kitu moja, acha kuja, wanachukua tumbaku wanamsigina mtoto, au wanatumia magadi. Si unamfanyia mtoto ukatili? Mwisho wa siku mtoto wakati akishakuwa mtu mzima kujifungua anapata tabu. Naombeni tubadilike, tukatae ukatili, si ndio kina mama? Akina mama wa Kinyaturu hapa naongea Mwankoko, lakini habari itafika Mtamaa. Yo, mama yo ukienda nyuma ulikuja kwa Nyali, uongo kweli? Eh. Unasema Nyagoti. Hawa. Ujuaje kiali? Sasa tukionea aibu kulisemea hili, hatutajenga ndugu zangu. Watoto wetu wanaolewa mikoani, lakini ona sasa mtoto ameolewa anaenda kukutwa, umeshamharibu, umemfanyia mtoto ukatili. Naombeni tubadilikane sana, tukatae swala la ukatili wa aina yoyote. Ukiona mtoto mwenzako amezaliwa amekeketwa, paza sauti. Mmenielewa? Bwana balozi, tumeona mama fulani kafanya moja mbili tatu. Balozi ataenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti atapaza sauti, si ndio? Basi tuwalinde watoto wetu. Kataa ukatili.